Billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Ahbabi wa ikhwani fillah, uhayikum bitahiyati lislam. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alqail wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Al-aya. Wassalatu wassalam ala nabiyi alqail khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Alhadith. Wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Watukufu ndugu zangu, mada yetu ya leo insha Allah itazungumzia namna ya kusuluhisha migogoro ndani ya ndoa. Namna ya kusuluhisha migogoro ndani ya ndoa. Mke na mume katika maisha yao wanaweza wakatofautiana, imma tatizo likatokana na mke, imma tatizo likatokana na mume. Sasa je, Uislamu umetuelekeza nini katika kuondosha tatizo lililoko kwa mke au katika kuondosha tatizo lililoko kwa mume? Kwa mada yetu ni namna ya kusuluhisha migogoro ndani ya ndoa. Namna ya kusuluhisha migogoro ya ndoa au migogoro katika ndoa. Ni vizuri kaeleweka kwamba ndoa ambayo ni aqdun yatadhammanu ibahata wat'in, ni ule mkataba unaokusanya kuhalalisha jambo la mke na mume. Ndoa ni ule mkataba unaokusanya kuhalalisha jambo la mke na mume. Kwa hiyo basi ieleweke kwamba ndoa ni mjumuiko wa mke na mume, na ieleweke pia hao mke na mume hao kila mmoja alikuwa na tabia yake. Yani pale unapomuoa mwanamke au pale unapoolewa na mwanamume, watakiwa ujue kwamba wewe ulipokuja kwa mume una tabia yako, na mume naye umemkuta ana tabia yake. Halikadhalika mume naye atakiwa ajue pale alipomuoa mwanamke, yeye mume ana tabia yake, na halikadhalika yule mke naye atakuja na tabia yake. Lakini kila mmoja sasa, mume atakuwa anataka sana kumvuta mkewe aje kwenye tabia zake yeye, na mke naye atakuwa anataka sana kumvuta mumewe aende kwenye tabia zake. Kwa hiyo mume kama ana tabia fulani hivi, basi angelipenda sana mke wake awe na tabia kama zake, na hali kadhalika mke pia akiwa na tabia fulani angependa sana mumewe awe na tabia kama zake. Mke na mume wanakuwa na msuguano wa kila mmoja kumvuta mwenzie afuate tabia yake. Na hali kadhalika yajulikana wazi kwamba mke kuna mambo ambayo anayapenda sana kwa mumewe, yani angelipenda mumewe awe kadha wa kadha. Na hali kadhalika mume naye kuna mambo ambayo anayapenda sana kwa mkewe, angependa mkewe awe kadha wa kadha. Sasa basi, inapotokea wakashindana tabia, yani mume amemvuta sana yule mke awe katika tabia fulani, lakini tayari mume anaanza kukata tamaa, au mke naye amemvuta sana mumewe kwenye tabia fulani, halafu akawa mke naye keshaanza kukata tamaa, tayari nyumba hiyo inaanza migogoro. Kwa hiyo basi inaonekana wazi kwamba migogoro ndani ya ndoa, katika kitu cha kwanza kinachoichangia migogoro ni pale kila mmoja anapotaka mwenzie awe kama yeye, halafu yule mwenzie hawi kama yeye. Hiyo peke yake nayo ni zahma inayoanza ndani ya ndoa. Lakini ni vizuri sana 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 wakaelewa kina dada Kwamba migogoro mingi ya ndani ya ndoa, awe aliokosa ni mume au aliokosa ni mke, yote mawili, mgogoro ule ukiwa haukusuluhishika vyema, basi ieleweke wazi kwamba madhara ya mgogoro ule sana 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 yatamkumba mwanamke. Narudia kusema, ieleweke wazi kwamba migogoro ndani ya ndoa inapotokea mume na mke wameshindana, basi ni vizuri ikajulikana mapema kwamba muathirika mkuu, yani atakayeumia ikiwa mgogoro ule haukutatuka kwa salama, atakayeumia atakuwa ni mke. Hapa yatakiwa utulize fikra ili uelewe vyema, kwa sababu sheria ya Kiislamu imempa mwanamke mwanzo, haikumpa mwisho, halafu ikampa mwanamme mwisho, haikumpa mwanzo. Sheria ya Kiislamu imeweka mwanamke wakati wa kwenda kuolewa, anaposwa, yeye ndiye mfalme, na ndio maana anathubutu kumtuma mwanamume mahari anayoyataka yeye yule mwanamke. Mwanamke hapa amepewa mwanzo, yani anacho kitu ambacho watu wa pwani waita kitu cha kumdesea yule mume, yani anacho kitu cha kumringishia. Yani anaweza baadaye, wakati wamepumzika ndani, wanacheka, wanafurahi, mwanamke anaweza akamringia mumewe kwamba hivi nilivyokutuma siku ile ukaisake ile laki, maskini ya Mungu, na wala kazi huna, ulipata tabu eh? Pole mwawe eh? Yani ile yani kitu cha kuringa, yani anacho kitu cha kuringa kwamba niliwahi kukusumbua ukatafute kitu fulani mpaka ukipate, ukikileta cho ndio unipate mimi, nishawahi kukufanya hivyo wewe. Tayari hapa Uislamu umempa mwanamke katika ndoa mwanzo, na kitu hicho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwatukuza wanawake hakukiekea kima, ili mwanamke aweze kujifakhiri katika ndoa yake. Lakini Uislamu sasa haukumpa mwanamke mwisho. Ikifikia sasa ndoa yatakaivunjwe, mvunjaji wa ndoa ni mwanamume. Kwa hiyo mwanzo wa ndoa aliyepewa nguvu ni mwanamke, mwisho wa ndoa aliyepewa nguvu ni mwanamume. Sasa nikisema kwamba mgogoro wa ndoa kama haukutatuka vizuri, muathirika mkuu atakuwa ni mwanamke. Ni kweli mwanamke ataathirika kwa sababu kwanza mwanamume anatoa talaka kipindi ambacho mwanamke hakutarajia talaka. Kwa mwanamke mwenyewe maskini alipanga kwamba mimi nitakaa nyumbani na mume wangu atanizika, nitamzika, tutazaa, tutapata watoto, tutapata wajukuu, akiumwa nitamuuguza. Alifocus namna hiyo. Yani tayari macho yake yaliangalia mbali kiasi hicho. Sasa kile kitendo cha kwamba sasa unamuacha, yani umeyavunja matarajio yake yote, aanze kufikiria upya, nani atamposa, nani atamtaka, je, huyo atakuwa na uzuri gani kuliko wewe? Je, huyo atakuwa na kasoro gani? Je, familia yake itamkubali, itamkataa au vipi? Kiukweli mwanamke kwenye talaka anaumia na anadhurika sana, lakini kwa sababu ni jambo lililo nje ya uwezo wake, inabidi tu apokee. Kwa ndio maana nikasema ieleweke wazi kwamba migogoro ndani ya ndoa ikiwa haikusuluhishika vyema, muathirika mkuu atakuwa ni mwanamke. Kwa hiyo mwanamke pale ambapo pameanza mgogoro ndani ya ndoa, anatakiwa awe mwangalifu sana, kwa sababu yeye ndiye atakayeumia. Hata ukiangalia sana, baada ya mwanamke kuachika, kati ya mwanamke na mwanamume, ili mwanamke aweze kumpata mwanamume mwingine kuziba lile pengo la huyu mume aliyemwacha, na ili mwanamume naye aweze kupata mke mwingine kuziba hili pengo ambalo mwanamke kaachana naye, basi ieleweke wazi kama mwanamume yeye ndiye anayetaka, mwanamke yeye ndiye anayetakiwa. Kwa tafsiri nzuri ni kwamba mwanamume atatoka kwenda kutafuta, mwanamke atasubiri atafutwe. Siku zote yule anayesubiri atafutwe lazima atachelewa. Yule ambaye anatoka kwenda kutafuta mwenyewe lazima atapata. Kwa mwanamke akishaachika Atapata dhiki kubwa sana, na dhiki yenyewe ni kule kusubiri sasa, kwamba anasubiri nani atokee tena, atakuwa naomba dua tu. Kwa dunia hii ya leo ambao wanaume wenyewe ndio hawa, ni vigumu huyu mwanamke kwenda kumposa mwanamume, ingawa Uislamu unaruhusu hivyo, lakini kwa bahati mbaya wanaume hawa wa leo hawa wapo, lakini mmoja mmoja, eti umpelekee posa hasa kwa jamani, nimekuja mimi bwana, nimekupenda wewe, nakuposa na kuomba uende kwa wazazi wangu unioe, halafu mwanamume mwenyewe awe ni dhaifu, itakuwa hiyo ndio fimbo yake hiyo. Ukikataa kuchemsha maji kwamba sio uliniposa mwenyewe, ukikataa hivi hivi, ukikataa hivi hivi, atasahau. Lakini kiukweli hasa cha msingi cha kuangalia hapa ambacho watakiwa dada zetu wakizingatie sana ni kwamba panapotokea mgogoro ndani ya ndoa, muathirika atakayeumia zaidi pale ni mke. Kwa yule mwanamke anatakiwa kuwa makini zaidi. Lakini ni vizuri basi, ili huyu mwanamke, huu mgogoro unaotokea usiende kwenye kuiharibu hii ndoa, ni vizuri akajua kwamba ziko tabia fulani hizo ndizo chanzo cha migogoro ndani ya ndoa. Ni vizuri pia akajua ziko tabia mume anazichukia sana. Kwa mwanamke mstaarabu ni yule ambaye akijua kwamba tabia fulani ambayo mume anaichukia nisiitende, kwa sababu nikiitenda tabia hiyo ndio ninachokoza ugomvi. Nikichokoza ugomvi naweza kusababisha kuachana. Tukishaachana nitakuwa na kazi upya ya kufikiria nani atanioa tena, nani anipose, ambayo kiukweli inaleta dhiki kubwa sana katika hali ya mwanamke. Tabia zile ni vizuri tukazijua. Hata Al-Ustadh Fuad Saleh katika kitabu chake Liman Yuridu Zawaj ameona bora ataje kidogo ni mambo gani ambayo mwanamme anayachukia sana kwa mkewe. Mambo hayo kama mwanamke atayaepuka itamsaidia sana kuidumisha hii ndoa. Kwanza asema kuna tabia ya mukhalafatu zaujatihi lahu, yani tabia ya mke kupenda kumpinga mume, wa tarki ihtiramiha wa taatiha la, na kuacha kumheshimu mume, na wa khasa amama al-akharin, na hasa hasa mbele ya watu wengine. Yani kuna tabia fulani hiyo, yani mwanamke anapenda sana kumpinga pinga mume wake. Yani mwanamke yuko tayari kukubali maneno ya watu wa dunia nzima kwamba ni ya kweli, ila likisemwa na mumewe basi yuko tayari kumpinga ule mumewe. Tena asema na anaamua saa nyingine asimuheshimu mpaka yani mgeni pia akija anajua wazi kwamba ama huyu mwanamke huyu kweli hamheshimu huyu jamaa. Asema shekhi hapa, wa khasa amama al-akharin, asema na mara nyingi sana wanawake hupenda kufanya hivyo pale ule mume anapokuwa mbele za watu wengine. Yani bora hata mume yule mwanamke angemdharau mumewe chumbani kwake, akawa anampinga pale pale chumbani tu, hakuna kinachoona, ni makabati, viti, maglasi na nini ndio anayoona. Lakini mwanamke yule anaamua kujificha, angoja kama kuna wageni, alafu adhihirishe mbele za wageni ili kumuonyesha yule mwanamume kwa mimi sikuheshimu kitu wewe. Tabia hii mwanamume haipendi hii, kiasi ambacho ikiendelea hii mwanamume yuko tayari bora mwanamke amwache aende akatafuta mwanamke mwingine abahatishe huko mbele. Tabia nyingine asema antakuna musrifa wa mubadhira, asema fil umuri ghairi dharuria, ni kuwa yule mwanamke ni mwenye israfu, yani mharibifu wa vitu ndani, yani anatumia matumizi ambayo si ya dharura, yani kitu hata kama hakina maana anatumia mapesa mengi, Yani nguo anazo karibuni kabati 4 lakini hazimtoshi, yuko tayari kumkuta ukumbini kamuingiza mtu mmoja, wala mtu mwenyewe hana maana, eti achague kijiguo fulani tu ambacho kaja nacho mtu mtaani pale. Yani anasahau shukurani ya mumewe alomnunulia maguo kwa majora kwa majora yaliyojaa kabatini, magauni kwa magauni, makanga kwa makanga, lakini yote hayo hayamtoshi, yuko tayari kutoa pesa ya chakula watoto washinde na njaa ili yeye apate kupata kiguo fulani hivi ambacho wala hakifanani na yeye. Akasema hiyo nayo ni tabia ambayo mwanamume akiona mke huyu yani hana shukurani kiasi hiki, mnunulia nguo kadha, nguo kadha, nguo kadha, lakini hatosheki bwana. Hii nayo pia ni moja katika vitu ambavyo vinaanzisha migogoro ndani ya nyumba. Asema antukthira mina taafufi wa tadhammur, na kudhihirisha taafufi. Taafufi neno la Kiarabu ambalo tukilitia kwenye Kiswahili hakiingii vizuri, lakini lugha nzuri ni ile Yani kuna baadhi ya wanawake hata mumewe akimtuma kitu chepesi tu, binti fulani, hebu niletee maji ya kunywa, yani yule mwanamke lazima adhihirishe kukereka, kuonyesha kwamba ilikuwa haki yake akachote mwenyewe. Sasa kule kumtuma yeye anaona chuki kiasi ambacho ule uso wake unahisi kwamba kachukia kwa kuleta glasi ya maji tu. Sasa hiyo ni tabia ambayo pia inamfanya mwanamume ule moyo wake uchoke, mara moja nyumba inaanza mgogoro. Asema wa antakuna tafiha au hamqa fi tafkiriha wa hadithiha wa hatimamiha, yani nakuwa ni mtu mpuuzi. Yule mwanamke ni mpuuzi kwenye mazungumzo, yani kwa ule upuuzi alionao yule mwanamke kwenye mazungumzo yake, yani hata hajui azungumza na nani, hajui. Maana kuna kipindi cha kumkuta mwanamke mkubwa umri wake, lakini wenzie ni vitoto vidogo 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 vidogo, halafu anaviambia maneno makubwa ambayo angelistahiki kuambia wakubwa wenzie. Mpuuzi wa aina hii mwanamume hawezi kumpenda. Kwa mara moja unaweza kuona mwanamume anachoka kila siku, anakakaa na sakasaka mwanamke mwingine. Yani ni kama vile mtu ana gari lakini kaiandika for sale huku nyuma, kaibandika kibao, jamani gari hii inauzwa. Kwa hata kama akiitembelea, lakini wakati wote hiyo jua itauzwa tu. Ndivyo anavyokaa yule mwanamume kama akiwa na mwanamke mwenye sifa za aina hii. Mwanamume anachukia sana antuhmila nafsaha amamahu watatazayana lilakharina, yani tabia ya mwanamke kupenda yani kujidharaulisha, hajipambi akiwa mbele ya mumewe, lakini anapenda kujipamba kweli kweli mbele za watu wengine. Yani hii tabia hii inamfanya mwanamume vile vile moyo wake uchoke. Yani mwanamke akiwa na mumewe anakuwa mchafuchafu tu hivi, ana haja ya kujifukiza, hana haja ya kujitengeneza, hana haja ya kujirembesha, eh? Lakini mwanamke huyu ukimwarifu tu kwamba kesho hapa insha Allah mchana tutakuwa na wageni, basi yule mwanamke atajitengeneza yule mpaka huyu mwanamume atapata wivu kwamba hivi katika wale wageni nani hasa unastahiki kumpambia namna hiyo. Hiyo nalo pia ni moja katika tabia ambazo kiukweli mwanamume anazichukia, na akikata tamaa tu, akikata tamaa mwanamume kuona kwa jambo hili huyu harekebishiki tena huyu, basi tayari mwanamume huyu ataishi na huyu mwanamke katika huo utaratibu unaosema. Kuna baadhi ya magari humu mjini mazuri kweli kweli, lakini huku nyuma amebandikwa kibao cha kwamba hili gari lauzwa, alafu limeandikwa simu. Kwa hiyo kuwa umepewa lift wewe umepanda mle, lakini mtu anapiga simu kumuuliza huyo mwenye gari lake shingapi na nini, kwa gari hili pengine adhuhuri haifiki. Kwa hiyo ndio aina ya yule mwanamke ambaye atakuwa anaishi na mumewe katika mazingira haya. Akiwa na mumewe hajipambi, lakini akienda kwa watu wengine au akisikia wanakuja watu wengine anajipamba. Tabia ya sita asema antubaligha fi ikrami ahliha, ni yule mwanamke kuwa anaendelea sana kwenye kukirimu familia yake. Yule mwanamke akisikia mjomba wake anakuja, mama yake anakuja, kaka zake wanakuja, wadogo zake wanakuja, anakuwa mkarimu wa mwisho. Lakini wa antubaligha fi ihmali ahlihi, na kuendelea kwenye kupuuza familia ya mume. Yani akisikia kaka yake yeye mke anakuja, au mdogo wake mke anakuja, au mama yake mke anakuja, au babu yake mke anakuja, wewe utahisi sasa kwamba leo hapa kuna mgeni anakuja, atapika, atakarangiza, wasikia sana, atafinika hiki, atafinika hiki. Lakini akasikia ndugu yake mume anakuja, mjomba wake mume anakuja, mama yake mume anakuja, basi kwa hata kama vyakula vipo atavificha, alafu chakula ule atakula kile kile cha kengele. Hili nalo ni jambo ambalo mwanamme anastahimili, anarekebisha, anakanya. Akikata tamaa tu mgogoro ndani unaanza, alafu gari ya foseli hiyo inaanza kuuzwa ingawa ni nzuri. Jambo la saba asema antukthira alkithba, asema fa inna dhalika yufqidu thiqata zawji bizawjatihi, na kuzidisha yule mwanamke uongo. Ya yule mwanamke anakuwa ni muongo kiasi ambacho yule mwanamme anapoteza uaminifu kwa mkewe. Yule mwanamke anakuwa ni muongo, yani mpaka anafikia kipindi mwanamme anajua wazi kwamba jambo hili nikimwambia mke wangu atajibu uongo tu, kwa sababu ni muongo maalumu namjua. Kwa mwanamme akizoea hivyo tu kishaanza kukata tamaa. Asema jambo la nane, antatajannaba madha ay rajulin gharibin amama zawji lianna dhalika yudhayiquhu wa rubama yuthiru shukukahu. Asema tabia nyingine ambayo inamuudhi sana mwanamme, inamkatisha tamaa mwanamme, mwanamke atakiwa ajiepushe nayo. Asema ni tabia ya mwanamke Kupenda kumsifu mwanamme fulani ambaye hayupo pale mbele ya mumewe. Yaani mwanamke mstaarabu halafu aanze kumsifu mwanamme, walau mwanamme mwenyewe sio kakake au mjomba wake au baba yake mdogo, mwanamme wa kawaida tu. Ah, mwanamme fulani mashallah, kijana mzuri yule, kijana kaumbika yule, kijana yule mashallah. Yani mpaka kiasi huyu mwanamme huyu mumewe huyu mpaka kiasi anatamani bora yeye mume angelikuwa ndiye huyo ili apokee sifa za namna hii. Asema kitendo cha yule mwanamke kumsifu sana mwanamme wa kando huko, mpaka anafikia kipindi yule mwanamme moyo wake unakuwa mnyonge, unanyongea. Asema pia kuna jambo jingine hili, jambo la tisa hili. Asema kuna jambo hili la tisa hili, asema mwanamme analichukia sana, na asema hali kadhalika hata Mungu pia linamchukiza jambo hili. Jambo hili mwanamke litamuingiza motoni jambo hili. Jambo gani hilo? Asema katika hadithi imepokewa, Bwana Mtume asema nimeuona moto, asema sijawahi kuuona hivyo kama hiyo hali nilouona siku hiyo, lakini nikawaona wengi waliomo ndani ya huo moto ni wanawake. Akasema kwa nini sasa? Kuna nini? Bwana Mtume akasema kwa sababu hao wanawake wanamkufuru Mungu. Akasema hapana, isipokuwa wao wanawake watakuwa na kazi ya kukufuru neema wanazofanyiwa na ume zao. Watakuwa na kazi ya kukufuru neema wanazofanyiwa na waume zao. Yani lau ahsanta ila ihdahunna dahara thumma ra'at minka shay'a qalat ma ra'aytu minka khairan qattu. Asema hivi kwa mfano, lau kama wewe mwanamume unamfanyia wema mkeo miaka yote, umemfanyia hiki, umemfanyia hiki, umemfanyia hiki, lakini siku moja tu ukaja ukakosea jambo moja tu, basi mwanamke yuko tayari kutamka hadharani kwamba wewe hujamfanyia kheri hata siku moja tangu muoe. Jambo hili amelitamka Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume ni mkweli tu, kwa sababu yeye mayantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, hakuna anayatamka Mtume isipokuwa ni wahi aliojuzwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la mwisho ni tabia ya mwanamke kuhamisha siri za ndani, hasa hasa siri za mumewe, na kuwapelekea watu wengine. Baadhi ya wanawake wanataja mpaka mambo ya chumbani ya mumewe, mume kadha, mume kadha, mume kadha, kiasi ambacho mwanamume mwenyewe kashaini, wasikia sana kachomekea suruali, kajibosti, wasikia sana akapendeza, lakini lo, kumbe kafunguliwa kila kitu, lakini yeye mwenyewe hana habari. Haya ni moja katika mambo machache ambayo yanauchokesha moyo wa mwanamume. Ukishachoka moyo, mgogoro unaanza. Mgogoro ukianza tu, mfano mzuri niliotoa ni wa ile gari nzuri inatembea safi, lakini huku nyuma imeandikwa inauzwa hii na namba zimewekwa pale. Kwa hiyo wakati ile gari yenyewe ikienda haina habari, lakini wakati wote kumbe itauzwa pale itakapotokea mteja, yani hakuna masaa, pengine ni usiku, pengine ni magharibi, pengine ni asubuhi, itakwenda mara moja. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sifa hizi mbaya hizi ambazo zinachokesha sana kwa wanaume, wanawake wajiepushe nazo. Nirudie kusema, nimejaribu kudondoa upande wa wanawake kwa sababu nimesema wazi wao ndio waathirika wakuu katika ile talaka, kwa sababu mwanamume alivyo anaweza kumwacha mwanamke magharibi, halafu kabla swala ya Isha haijaadhiniwa kisha aoa mke mwingine. Lakini mwanamke alivyo akiachwa leo kwa uchache ataipata miezi mitatu kwa uchache. Sasa tayari hii huyu mmoja anaumia, huyu mmoja haumii kwa njia moja au nyingine. Lakini basi pamoja na yote hayo, mwanamume kama akishagundua kweli mwanamke ana kasoro, ana matatizo, ana hivi, lakini mwanamume kama mwanamume anatakiwa awe mstahamilivu sana. Mwanamume kama mwanamume anatakiwa awe mstahamilivu sana. Na mwanamume anapokosa kuwa mstahamilivu anastaajabisha. Anastaajabisha kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamua kutupa sisi wanaume tu ndio walezi wa kuwalea wanawake. Ndio maana Qur'ani ikaagiza waashiruhunna bil ma'ruf, kaeni na hao wanawake kwa wema. Na huku nako mwanamme akitamkiwa wazi, arrijalu qawwamuna ala nisa, Wanaume wanatakiwa wawe ndio wasimamizi wa wanawake. Sasa anapotokezea huyu msimamizi, akili yake ikawa sawa sana ule anayesimamiwa, atakuwa mtu wa ajabu sana. Maana sasa na wewe mama akatoka, alafu anakuagizia waangalie wadogo zako Alafu wadogo zako wanacheza michezo na wewe nao wanacheza michezo kama ile ile, kiasi ambacho mtu akitokezea anashindwa kujua hivi kati ya huyu na huyu nani atakiwa muangalie mwenzie hapa. Sasa mwanamme ndiye anatakiwa muangalie mwanamke. Sasa huyu mwanamme huyu kapewa silaha, kapewa bunduki, kapewa bastola yaitwa talak. Lakini mwanamme huyu sasa, kwa sababu yeye akili zake timamu, alafu yeye ndiye mlezi wa mwanamke, anatakiwa basi awe mstahamilivu sana katika matumizi ya hii silaha aliyopewa. Sasa anapotokea silaha hii anaitumia ovyo, sasa haieleweki kati ya mke na mume msimamizi ni nani, itakuwa wote ni wapungufu sawa sawa. Na ndio maana leo kutwa kucha mashehe wanaletewa fatwa za ajabu ajabu tu. Mtu kamwacha mkewe talaka 10, huyu kamwacha mkewe talaka 8, mwingine talaka 9, mwingine 20. Hii inatokana na kwamba huyu aliyetakiwa kumsimamia mwenzie amekuwa na udhaifu kama yule anayesimamiwa, kiasi ambacho haijulikani hapa msimamizi ni nani na msimamiwa ni nani. Kwa hiyo basi mwanamume anatakiwa kuwa mstahamilivu sana wakati wa kuzuka mgogoro au tatizo ndani ya ndoa. Kwa moja katika namna ya kusuluhisha migogoro ndani ya ndoa ni kutakiwa mwanamume awe mstahamilivu sana, kwa sababu talaka ilivyo ina matatizo makubwa sana. Talaka ilivyo inaleta tabu kubwa sana, kwa sababu inaleta faslu baina zaujain, inaleta kupambanua, kuwatenganisha kati ya mke na mume. Mke na mume ambao jaala Allahu bainahuma mawaddatan wa rahma, Mwenyezi Mungu alitia kati yao mapenzi makubwa na kuhurumiana. Sasa leo hebu fikiri, inapotokea watu wawili ambao walikuwa na mawadda, walikuwa na rahma, halafu waachane, lazima kutakuwa na bughdha na hasadi. Maana kwa sababu kinapoondoka kitu lazima pale pahala hapakai patupu, panaingia kitu chengine. Ndio maana asema, hebu fikiri wale watoto maskini ya Mungu baada ya talaka, namna ambavyo wanapata tabu, kipindi ambacho watoto wangelipenda, sema faqadu naima fi dhilli ijtimai al-ubuwa wal umuma, watoto wale watakuwa wamepoteza neema katika kivuli cha ubaba na umama. Yani watoto wangelijisikia raha sana wakiita baba, basi ni yule baba aliyewazaa. Wangejisikia raha wakiita mama, basi ni yule mama aliyewazaa. Wangejisikia raha hivyo. Kwa watakiwa mume basi kabla ya kuandika talaka zake 20, 8, 50, kwanza afikirie hilo kwamba watoto wangelijisikia raha wakiita baba, basi ni yule baba aliyewazaa. Wakiita mama, basi ni yule mama aliyewazaa. Lakini basi ajue wazi kwamba talaka inazidisha ugomvi, matatizo. Kwa ajili hiyo talaka imeruhusiwa kweli katika Uislamu kama ikiwa kuna dharura ya kufanya hivyo. Talaka imeruhusiwa katika Uislamu kama ikiwa kuna dharura ya kufanya hivyo. Na ni kipindi gani? Ni kipindi ambacho hakuna njia ya kutibu hilo tatizo ila dawa iwe ni talaka, ndipo atakaporuhusiwa mwanamme kutoa talaka. Kwa ajili hiyo, kwa kuwa mwanamme ndiye madhubuti, walakinahu jaala silaha dhalika talaqi biyadi zawji lianna arrajula aqdaru ala dhabti nafsihi min almar'a wa a'maqa idraka. Asa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaifanya silaha ya talaka ikawa mkononi mwa mume, kwa sababu mume ana uwezo zaidi wa kujidhibiti nafsi yake kuliko mwanamke, kwa sababu mume ana uoni wa ndani sana. Tena mume, wa huwa alladhi badhala sadaqa min malihi, mume ndiye aliyetoa mahari wakati ule wa kuoa kule. Maana Uislamu umeweka mambo mazuri sana. Sasa mbali ya kwamba mume ndiye aliyetoa mahari, mume pia ndiye aliyebeba kutunza nyumba, ni mume. Sasa hebu lete picha. Lete picha kwa mfano, ingelikuwa fardhan tukadirie kwamba mume ndiye anayetoa mahari ya kumuoa mwanamke, alafu talaka awe na uwezo wa kutoa mwanamke, ingelikuwa tabu. Maana kwa mfano angetokezea mwanamke ambaye hana mapenzi lakini ni mchumi, angelikuwa na kazi ya kuacha wanaume, huyo anamshika mahari 300,000, asubuhi anampa talaka.
Huyo achukua mahari 500,000, asubuhi anampa talaka. Ilikuwa dhiki kweli kweli. Lakini Uislamu umeweka utaratibu, mwanamume ndiye anayetoa mahari na yeye ndiye anayeacha. Mwanamke yeye hana uwezo wa kuacha, anachoweza ni kuomba talaka, sio kuacha. Ingawa sheria ya ndoa mwaka 71 ya kiserikali inaonekana mwanamke naye anaweza kumwacha mwanamume, lakini sio utaratibu wa dini ya Kiislamu. Dini ya Kiislamu mwanamume ndiye mwenye kuweza kumwacha mwanamke. Lakini narudia kusema hapa kwamba Uislamu haukujiwekea tu hivi hivi, la, namna ya kutatua migogoro imewekwa picha maalumu kwamba talaka, maana hapa nataka ieleweke kwamba kuna baadhi ya wanaume, na ndio asilimia kubwa, wanadhani talaka ndiyo kitu cha kutatulia mgogoro. Hapana, talaka sio kitu cha kutatulia mgogoro. Talaka ndiyo fainali ya mwisho ya kushindwa. Yaani umetatua kwa njia ya kwanza, njia ya pili, njia ya tatu, njia ya nne, njia ya tano. Talaka sasa, ha bwana, basi. Kwa ni makosa makubwa mtu kwenda kwenye kijiwe halafu wenzio akamuelekeza kwamba mtu wa aina hiyo kama anakuchezea mpige talaka moja, sababu ukimpiga talaka moja atanyoka, akirudi anakuwa ni mke madhubuti. Hapana, talaka si dawa ya kutengeneza. Talaka ni kitu cha mwisho. Sehemu hiyo ikieleweka vizuri itakuwa tumeelewa vizuri zaidi. Sasa basi, ili talaka mtu asiitoe, Sheikh anaelekeza fa idha ahassa zawju bisu'i khuluqi almar'a walkarahiya li'ishratiha falyadhkur khidmataha libaitiha wa ri'ayataha liatfalihi fayatawaqqa minha alkhair. Basi mwanamme akihisi tu kwamba mkewe ana tabia mbaya, anachukia, hawezi kuishi naye tena, basi anatakiwa mwanamme pale avute ule utumishi wa mke pale nyumbani. Yaani alete picha kwamba huyu mke alikuwa na kawaida asubuhi anaamka, anapiga deki ukumbi wake, anafutafuta meza, anafanya hivi. Nikimpa talaka huyu, maana yake hatopiga deki tena, hatosafisha nyumba tena. Yaani huone kama anamjengea picha mpya. Hiyo akiikumbuka hiyo, asema itamsaidia sana asiitumie talaka kama njia ya kuondosha mgogoro. Akumbuke pia namna yule mwanamke anavyomtunzia watoto. Maana sheria ingawa inasema wariayataha na kulea kwake yule mwanamke liatfalihi, watoto wa mume, ingawa watoto hawa hata kama kawazaa yeye mke bado ni watoto wa mume, kwa sababu mume ndiye mlezi mkuu kwa maana ya huduma. Kwa basi anatakiwa yule mume kabla ya kufikiria habari ya talaka afikirie kwamba huyu nikimwacha huyu itabidi hawa watoto hawa niwachukue. Nikiwachukua hawa watalelewa na mwanamke ambaye wenyewe kwa wenyewe wanawake hawaaminiani. Maana wanawake wa dunia nzima hawaaminiani. Yaani hakuna mwanamke ambaye anaamini kwamba mtoto wake alelewe na mke mwenzie kwa 100%. Anafanya kunyamaza, lakini kuamini haamini. Na ndio maana mwingine anaweza kuwa anateseka kwa mume lakini hawezi kuomba talaka kwa sababu mimi nidai talaka bwana, alafu watoto wangu wakalelewe na mama wa kambo. Yaani mama wa kambo maana yake ni yule mama ambaye hakumzaa yule mtoto. Hata yeye huyo mke anayesema watoto wangu sitaki walelewe na mama wa kambo, na yeye pia anaogopa hivyo hivyo na mwingine sema na mimi nami sitaki watoto wangu wawalee yule, ndio maana sitaki kuachika. Wote wanakuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo basi inaonekana wazi kwamba mwanamume anatakiwa kabla ya kufikiria kutoa talaka alifikirie hilo kwamba nikishamwacha huyu kuna kuwa na kazi ya watoto wangu kulelewa na mama mwingine, mama ambaye haaminiwi na huyu mama yao mwenyewe. Akifanya hivyo, asema inaweza kusaidia sana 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 kuakhirisha mpango wake wa kutoa talaka. Asema walitadhakar awaqiba talaq, na afikirie pia mwisho wa talaka kwamba kishatoa talaka kutakuwa na furqa, kutengana. Yani itakuwa mwanamke mbali, mwanamme mbali. Na mwanamke alivyo, hata akuudhi namna gani, ukitaka umbakishe usimwache, Mwenyezi Mungu akuruzuku kuvuta mema yake. Yani kile kipindi yule mwanamke anadhihirisha ule uke wake sasa, ule ujeuri wake wa mwisho ule. Maana kuna kipindi mwanamke anaweza akaonyesha ujeuri mpaka unaweza ukadhani hivi huyu ana silaha nyingine au ni hivi hivi tu huu. Sasa ikifikia hivyo, wewe unatakiwa uvute sasa ule wema wake sasa, kwamba leo huyu kacharuka namna hii, lakini keshawahi kunifanyia kadha, keshawahi kadha, keshawahi kadha. Ukivuta yale mema ni vigumu kumpa talaka na utasuluhisha huu mgogoro kwa amani.
Lakini pia ufikirie baada ya kumwacha, yabidi uanze kumlipa madeni yake, umpe mutaa, kama mahari yake ilikuwa hujamlipa, bidi umlipe. Yote hii inayotakiwa ufikirie vile vile. Ufikirie pia upotevu wa watoto, kwamba je, yule mke mwingine utakayemleta pale atawapenda watoto? Au itakuwa mkigombana nyie huku na yeye asubuhi anawafinya watoto? Maana kuna baadhi ya mamama wale watoto kicheko chao kinategemea furaha ya baba. Yaani kama baba hakumfurahisha huyu mama, basi mama naye hasira zake atawamalizia watoto. Na hata kama ana ile mijitusi mikubwa kubwa, basi atawatukana wale watoto. Kumbe ndio message send anampelekea huyo baba kwa kuwatukana wale watoto wale. Hiyo nao ni dhiki vile vile inayosumbua. Anatakiwa baba sasa kabla ya kutoa talaka afikirie hayo. Lakini pia afikirie wa adawat ashar, yani uadui wa upande wa mke, maana uadui wa ukweni. Yani kuna watu wamekuzoea wewe, wanakuita shemeji, wanafurahi na wewe, wanacheka na wewe. Lete picha hivi kweli ukishampa talaka dada yao, hata akikuita shemeji, ni ushemeji kama ule kweli? Au ni ushemeji tu wa kujifurahisha? Je, hivi kweli kwa mfano hawa kama kuna kheri fulani, hiyo kheri nzuri kabisa wanaipenda, wameipata, wakisema kwamba tuwagaiene mashemeji zetu, na wewe shemeji ambaye dada yao ushamuacha, wanakufikiria hilo? Huoni kama kuna adawa? Kwa hiyo pia atakiwa mwanamume aifikiri vizuri sana. Lakini Sheikh ametupa faida kubwa sana. Asema ila ghairi dhalika, mfikirie pia matatizo mengine yasiokuwa hayo, minal madhari allati la yash'uru bimasaibiha azawju illa ba'da talaqi. Asema ufikirie madhara ambayo mwanamume hawezi kutambua ubaya wa matatizo hayo ila baada ya kusha kutoa talaka. Yaani mwanamume alivyo, kumbe yale madhara yote yanayopatikana baada ya talaka, kipindi kile atakaamwache mwanamke hayakumbuki yote yale, isipokuwa baadaye kishamwacha mwanamke ndio picha inakuja sasa. Do, talaka hii, watoto wamebakia peke yao, tayari mashemeji wamekuwa ndio maadui tena, tayari mke mwenyewe pia kufanya adui. Haya yote haya mwanamume angeyafikiria mapema, ingelikuwa ni moja katika sababu za kutatua migogoro ndani ya ndoa. Kwa hiyo moja katika njia kubwa ya kutatua migogoro ndani ya ndoa ni kuvuta ule wema wa yule mwanamke, ili kwa wema huo uweze kufinika ule ubaya aliyoufanya. Lakini ieleweke basi kwamba kuna ubaya kweli mwingine unafinikwa na wema, kuna ubaya mwingine haufinikiki. Hilo pia lieleweke vizuri. Maana mtu asije akawa akamfumania mke wake na mwanamme, alafu eti anavuta nama anavolea watoto, anafagia nyumba wakati kamfumania. Mwanamme wa aina hii atakuwa dayuth na hawezi kuipata pepo ya Mwenyezi Mungu. Kwa kuna baadhi ya makosa tu ambayo hayo ndio unaweza kukaa ukafikiria ukasema kwamba huyu mwanamke kafanya wema kadha, wema kadha, wema kadha, hivi leo kakosea hili moja ndio aachike kweli? Au unaweza ukafikiria. Lakini kajisemea wenyewe umemkuta mtu live au una ushahidi ambao una nguvu, alafu eti kutoka hapo useme lakini anilelea wanangu huyu. Haya, atakulelea wanao, lakini na wewe utaupata moto wa jahannam. Kwa hiyo basi katika hii migogoro kutokana na mazingira ya mgogoro wenyewe, lazima kipindi hiki tukiweke namba 2 ili tujaribu kuchanganua na migogoro ya upande mwingine. Maana hata hapa tumeangalia sana mwanamume, lakini hatujamwangalia sana mwanamke vile vile. Na wallahi alhamdu, sisi tunajaribu kwenda kuchunga sawa sawa, yani kuhakikisha kile kitu kinakwenda katika pande mbili kwa usawa usawa. Kwa hiyo ni vizuri basi tukakumbusha tu kwamba kuna baadhi ya wanaume analeta mgogoro pasipo na mgogoro. Yani kama zile tabia ambazo tumezitaja, kwa mwanamke ana tabia kadha, tabia hii, tabia hii, tabia hii. Lakini mwanamume sasa anatakiwa, kwa kuwa yeye ndiye mlezi, awe madhubuti. Maana kuna kipindi mwanamume anaingiza mgogoro pale ambapo hapana mgogoro. Yaani mwanamke anaweza kuwa hana tatizo isipokuwa amesababishwa awe na tatizo. Sasa yule mwanamume ambaye kasababisha mwanamke awe na tatizo anajifanya eti hajui tatizo. Hiyo atakiwa mwanamume naye awe madhubuti sana. Kwa mfano, mwanamke anaweza kuwa labda anakanuna labda, au mwanamke katukana labda, lakini pengine kutukana kwake na kununa kwake aliyekusababisha ni huyu mwanamume. Sasa mwanamume huyu anapoamua kumtishia huyu mwanamke talaka, anajidanganya kwa sababu yeye ndo kasababisha ile hali. Sasa uadilifu hapo, Ni kurudi kwenye hadithi. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, jubilat alqulubu ala hubbi man ahsana ilaiha, nyoyo zimeumbwa juu ya tabia ya kumpenda mwenye kuzifanyia wema, wa bughdhi man asaa ilaiha, na kumchukia mwenye kuzifanyia ubaya. Kwa ajili hiyo basi mwanamume anatakiwa sana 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 sana, anapoona mke wake ameghadhibika, hali ya hewa imechenchi kidogo, kwanza atulie ili ajue sababu nini. Si ajabu sababu akawa ni yeye mwanamme, halafu yule mwanamme anajifanya kwamba eti hajui ile sababu. Inaweza kuwa ni hiyo. Lakini pia inaweza ikawa si ajabu sababu ni ule udhaifu wa mwanamke. Kwa sababu tulipoambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwanamke Mtume alivyowasifu wanawake, aliwaambia wanawake, ma raaitu naqisati aqlin wa din, sijawaona watu ambao ni wapungufu wa akili na ni wapungufu wa dini, lakini wana uwezo wa kuidhibiti akili ya mwanamme madhubuti, min ihdakunna, kuliko mmoja wenu nyie. Yani nyie katika ajabu yenu wenyewe ni wapungufu wa akili, lakini mnaweza mkalidhibiti dume lenye akili. Angalia hiyo katika maajabu ya Mwenyezi Mungu. Hata maeneo mengine akaeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam namna ya wanawake katika moja ya maajabu yao, wao ya ghalibi na karima, wanamghilibu mtu mtukufu kweli kweli, halafu na wao wayaghalibuhunna laimun, anakuja kuwaghilibu wao kijitu duni kabisa. Hiyo ndio sura yenyewe. Sasa ukifikiria hivyo tu, ile siku ambayo mwanamke imemjia ile hali, ile tafrani yake ikija ile, mwanamume madhubuti ni yule atakayevuta kwamba Allah, huyu sio yule mwanamke niliyoambiwa na Mungu niishi naye kwa wema, sio huyu. Huyu sio yule mwanamke niliyoambiwa ni mpungufu wa akili na dini, sio huyu. Huyu sio yule mwanamke niliyoambiwa kwamba ana kawaida ya kumghilibu mtu mtukufu na kughilibiwa na mtu duni, sio huyu. Ah, kama ni huyu mimi nitakuwa simpigi, simtukane, mimi naamua kupiga kimya. Inshallah kesho tutamka salama, hali ya hewa itashuka. Lakini pale mwanamume anapoamua, ala, wewe wajifanya, basi ngoja nikuonyeshe na mimi unijue. Tayari mwanamume wa aina hii anaonekana amechukua sehemu ya tabia za ule mkewe. Yaani yeye alipaswa abakie kuwa mwanamume na mwanamke naye abakie kuwa mwanamke. Sasa huyu mwanamume ameamua kuchukua tabia za ule mwanamke. Kwa hiyo itakuwa hapa ndani pana wanawake wawili watapiga kelele mpaka alfajiri hao. Hapawezi kutulia hapo. Hiyo nayo pia ni hali ambayo mwanamume anatakiwa aijue. Lakini hali nyingine ambayo anatakiwa mwanamume aijue, mwanamume anatakiwa ajue kama mwanamke kimaumbile kuna mambo yanayomzukia yanamchenchisha tabia. Mwanamume anatakiwa ajue hivyo. Vinginevyo anaweza kugombana na mkewe akampa talaka bure, halafu baadaye akaja akajuta na akaja akalia kilio ambacho hakuna wa kumnyamazisha. Kwa mfano asema kuna maana shekha anasema kuna baadhi ya wanaume huwa hawajui yale mambo yanayomzukia mwanamke katika tabia za maumbile yake. Kwa mfano, mwanamke anapokuwa na mimba kuna tabia mpya inayomzukia. Kuna kipindi mimba inakuja na vituko fulani hivi. Au mwanamke anapoingia katika tarehe zake za kawaida zile za kila mwezi, kuna tabia pia inayomzukia. Au mwanamke anapokuwa katika tarehe zake zile baada ya kuzaa, kuna tabia inayomjia. Tabia hiyo huwa mwanzo hakuwa nayo kabisa, ni tabia inayozuka tu. Sasa basi, mwanamke anapopatwa na tabia hiyo, anajistafrani, anajiona dhiki, anajiona tabu, eh? Hata shekhe anasema mwanamke anapokuwa na tabia, kwa mfano kama vile ana mimba au pengine wakati wa tarehe za kawaida za mwezi zile au zile siku zake zile baada ya kujifungua, asema kuna kipindi mwanamke anazukiwa na tabu, anazukiwa na dhiki, anazukiwa na mashaka kiasi ambacho anapata mpaka tabia mpya ya kuchukia vitu. Warubama sahiba dhalika an takraha ba'd al-ashya, asema kuna kipindi anafungamana na hilo na tabia ya kuchukia baadhi ya vitu. Kuna kipindi asema mwanamke hataki hata kuona vitu hivyo, mwanamke hataki hata kunusa vitu hivyo. Maana mfano hai kabisa, yani inaweza kuwa kazukiwa na ile tabia baada ya kupata mimba, pengine mwanamke akaamua tu kumwambia mwanamme, mimi sitaki, siwezi kula maharage mimi. Unaona? Sasa mwanamme atajua huyu mwanamke jeuri, kumbe sio jeuri, kwa kule kuzukiwa na ile mimba imemfanya yale maharage anayoona yananuka, bora hata chooni kwa nafuu kuliko yale maharage. Sasa huyu mwanamme angelikuwa ana ile picha ya kujua kama mwanamke kuna kipindi anazukiwa na mambo, yakimzukia hayo anabadilisha tabia, asingegombana naye.
Lakini kwa sababu huyu hajui hicho kitu wanagombana. La, wewe hujui maharage leo, utayala hayo hayo na mimi ndio sina kitu kingine. Mwanamke anaishi kwa tabu, anaishi kwa dhiki maskini. Asema kuna kipindi hataki hata kunusa vitu, harufu, hata perfume hataki. Asema faqad takrahu manzilaha, hii ndio sehemu ya msingi. Faqad takrahu manzilaha, kuna kipindi mwanamke anachukia mpaka pale mahala anapoishi, ile nyumba anayokaa na mumewe ile, anaamua kuichukia, hataki hata kuiona. Waqad takrahu zawjaha, na kuna kipindi anamchukia mpaka yule mumewe mwenyewe yule aliyemuoa. Waqad takrahu ghaira dhalika, na anaweza akamchukia mtu mwingine pia, pengine akawa akamchukia shemeji yake, akamchukia dada yake, akamchukia mama yake mzazi. Unaona? Sasa anapotokezea mume yule mke ghafla kachenchi, akawa anamuona yule mumewe ndiye anaenuka, au ghafla kachenchi, akawa ile nyumba yenyewe haitaki, ataka lazima aende kwao. Sasa huyu mwanamme kama si mtu madhubuti, talaka zitatoka sasa hapo. Lakini kama ni mtu madhubuti, atafikiri kwanza, kwani huyu mwanamke yuko hivi? Kwani kuna nini? Anaweza akafikiri tena, akiwa ni mtu wa kuchukua ushauri kwa watu wazima, sio ushauri wa vijiweni. Anachukua ushauri kwa watu wazima. Watu wazima waweza wakamuuliza, kwani baba vipi, kuna nini? Hebu subiri tuuangalie huu mwezi umepita vizuri, kuna hiki. Anaweza akaambiwa, basi mwanangu, hivyo tunavyoishi baba, mmetoka mbali nyie, mkitaka kupatikana kuna hili basi, kuna nusura hapo, Mwenyezi Mungu amekuruzuku kijambo hapo, subiri kikue. Kama amekuchukia jitengetenge kidogo, rudi jioni, ukifika umelala basi. Kama amekuchukia ataka shuka yako, shuka yake, sawa baba, stahamili. Hii itakuja kwa yule ambaye anachukua ushauri kwa watu madhubuti. Kunachotaka niseme hapa ni kwamba kuna kipindi mwanamke anazukiwa na tabia fulani, wala tabia hiyo hafanyi kusudi, ni maumbile yaliyomzukia. Kwa mwanamme kama hayuko madhubuti, anaweza akampa talaka mwanamke, na baadaye mwanamke yule baada ya kuzaa anarudisha tabia yake ya asili, anampenda mume, lakini huwezi kumrejea tena kwa sababu talaka ushamwacha mwenyewe. Kwa hiyo nimetaka niseme leo katika sura ya kusuluhisha migogoro ya ndani ya ndoa, kwanza ni mwanamke kufikiria ni mambo yepi mumewe hayapendi, na pili ni mwanamume kuwa na subira sana katika kutatua migogoro ya ndani ya ndoa. Nimalizie kukuambieni kwamba ndoa ni mkataba kwa mujibu wa dini yetu ya Kiislamu, na mkataba wowote ulitakiwa mwanzo utafiti ule upande wa pili. Mume amtafiti mke, mke amtafiti mume. Lakini mwanadamu ni mwanadamu. Waswahili wasema moyo wa mtu msitu. Unaweza ukawa umetafiti, lakini palipotafiti ndio mwisho wako, kule mbele huwezi kuelewa. Sehemu hiyo mwachie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu tunamuomba atutengenezee mambo yetu, yale ya kheri atueleweshe tuyafate, na yale ya shari atuwezeshe kuyaepuka. Kutatua migogoro ndani ya ndoa kwa ufupi sana, njia nzuri kabisa ni mwanamke kila saa awe anafikiri ni jambo gani mume wangu halitaki, na mwanamme naye kila saa kuwa na subira katika matatizo ya mke. Tukiwa hivyo, ndani ya nyumba kutakuwa na amani na kutakuwa na utulivu. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Allahu wa rasuluhu.